Kwa masikitiko makubwa sana, Yetu News tumekuletea wewe mfuatiliaji wetu ukweli wote kuhusu taarifa za kufariki dunia kwa yule binti ambaye video zake zilisambaa mitandaoni akifanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodaiwa ni wanajeshi. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali ni kuombe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe usubscribe sasa ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tunapoziweka. Subscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeze mara moja na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Hivi karibuni zilisambaa video za binti mmoja anayedaiwa ni mkazi wa Dar es Salaam akifanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa, huku vijana hao watano wanaomfanyia ukatili huo walidaiwa ni wanajeshi wakimrekodi video. Ilidaiwa binti huyo alifanyiwa ukatili huo na vijana hao wanajeshi waliokuwa wameagizwa kufanya hivyo na mwanamama bosi wao jeshini, kapteni, ikiwa ni kumlipizia kisasi na kumkomesha binti huyo kwa kosa la kutembea na mume wa mwanamama kapteni huyo wa jeshi. Wengi mitandaoni waliitaka serikali kuwachukulia hatua wahusika wote kali bila kujali ni wanajeshi kweli au la, ambapo baadaye jeshi la polisi lakini pia waziri wa mambo ya ndani walijitokeza na kusema watuhumiwa wameanza kufuatiliwa na kukamatwa. Sasa tukiachana na hilo, muda mfupi baada ya sakata la binti huyo kutokea, zilisambaa tena mitandaoni taarifa za kuwa binti huyo amekutwa amekufa. Taarifa hizo zilishtua zaidi tolewa na baadhi ya watu wachache. Mmoja wao aliyeandika hayo mitandaoni alijulikana kwa jina la Amos Lutakulembelwa Luiza, ambapo taarifa hizi zilishtua wengi na kuleta taharuki pia, huku wengi wakitaka kujua, je, ni kweli binti amekutwa amekufa au la? Sasa Yetu News tumekuletea ukweli juu ya taharuki ya binti kudaiwa amekufa kupitia kwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, Agosti 7, 2024 amejitokeza na kuongea na waandishi wa habari juu ya taarifa vumi kuwa binti amekutwa amefariki. Kamanda Muliro amekanusha binti huyo kufariki akisema yuko mzima na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa shauri lake na taarifa itatolewa na msemaji wa jeshi la polisi itakapokamilika.
Binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili, bakwa, autiwa, kama taarifa zilivyotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kamanda Muliro amesema pia jeshi limemkamata mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Amos Luiza mwenye miaka 54 anaishi Tegeta Wazo, Dar es Salaam, aliyetoa taarifa za uongo mitandaoni za binti kufa. Muliro amesema wamemkamata kwa kutoa taarifa za uongo mitandaoni na sheria zitafuata mkondo.
Amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo amekutwa tayari amepoteza maisha kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa.
Muliro pia ametoa onyo kali kwa wote watakaokiuka taratibu na sheria kwa kutia taarifa za uongo, akisema sheria itafuata mkondo wake.
Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, baada ya kufuatiliwa bainika ni za uongo, za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia swala ya kiuchunguzi.
Mtazamaji wangu, hii ndio taarifa ya ukweli iliyotolewa na jeshi la polisi ikikanusha zile zilizovuma kuwa binti amekutwa amekufa. Na sisi ni kazi yetu kukuletea zote, lakini pia nakuahidi kuendelea kufuatilia sakata hili na kukuletea kila hatua. Mshauri lolote binti aliyekutwa na ukatili huu hapa chini, na sisi pia kwa pamoja tutasoma. Mimi ni Ray Kavishe wa hapa Yetu News. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.